La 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 la.
Mume wangu, naomba nikusaidie hivyo vyombo, maanake watu wakipita hapa itakuwa sio vizuri.
Sasa wewe mke wangu, na umri wako wote huo kweli wewe unawaogopa watu, eh? Ukiogopa watu wewe na umri wako huo, ndugu yangu, utakuwa ufanye mambo yako, kwa sababu watu hawana jema. Ukifanya zuri watanuna, ukifanya baya watanuna. Kwa hiyo wewe mke wangu, wewe tulia tu, mimi mwenyewe nimeridhika, eh.
Sawa basi, naomba mimi niwe naosha au nasuuza.
Wewe kuwa na amani. Yaani umeona hizi kama zile nyimbo za chama zile, nimekupenda mwenyewe kwen kwen, eh? Kwa hiyo hata kuosha vyombo nimechagua mwenyewe, kai kila kazi. Yaani mimi nakwambia nitavuruga kila kazi, yaani kama uwanjani midfielder.
Karibu shemeji.
La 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 la.
Sasa hivi.
Salama kwema.
Sawa.
Karibu.
Habari yako kaka?
Ah, fresh bwana.
Kwa nini unaumwa?
Hapana, mzima.
Kaka. Kama kweli huyu yuko sawa na wewe kuosha vyombo babu, nini sasa?
We baba. Kwa hiyo asubuhi asubuhi umekuja kwenye majumba ya watu kuuliza kwa nini unakosha vyombo. Haya, mimi nakosha vyombo, wewe nakuhusu nini? Nimechagua kumsaidia mke wangu, wewe nakuhusu nini?
Hivi wewe unajisikiaje? Auumwi kitu chochote, hakuna kitu kinachokusumbua, unamwacha mwenzio anaosha vyombo nini? Una akili wewe?
We baba, umekuja nyumbani kwangu matusi sitaki. Tena kunisemea semea mke wangu kipenzi sitaki. Sio, umeelewa? Sitaki bwana. Sitaki. Nimechagua mwenyewe kuosha vyombo. Nimechagua mwenyewe kufanya kila kazi kwa mapenzi yangu, mahaba. Eh? Kama wewe una donge lako, wewe endelea kuona donge tu. Hii kama nyimbo ya chama bwana. Tumeipenda wenyewe kwang kwang. Tunaosha wenyewe kwang kwang. Eh? Mapenzi yangu hayo.
Yaani mwenyewe ina maana kaka, ili yaani hichi kitu ambacho kinaendelea hapa wewe umelizika nacho hicho? Basi sawa, nisamee mimi. Mimi nimekuja tu ili mradi niwaone na nimejua mpo wazima.
Eh, na sisi wazima na vyombo tunaosha. Waambie na vyombo tunaosha. Majungu tunasugua. Eh.
Mume wangu, unaona sasa yale yale nilikuwa nakwambia ndio amelirudia.
Sasa mke wangu wewe utaogopaje watu bwana? Eh? Wewe unataka mapenzi yangu mimi niyafiche fiche, kwani imekuwa bange hii? Imekatazwa na serikali? Eh? Bange pia ndio tunavuta mara vichochoroni, mara vichakani. Ah, mahaba bwana. Onesha mahaba yako watu wajue wapi ulipokamatika. Kwako mtoto mimi nimekamatika bwana. Tena hey.
Ukiwa lele nenga na ukiwa nenga na ukiwa lele nenga na ukiwa yekalole ae mwayangu ae ukiwa yekalole ae mwayangu ae ukiwa. Ah, mjomba huyo.
Vipi?
Safi bwana, habari?
Sawa, shikamoo.
Ah, marhaba.
Naona endelea na kazi zako kwanza.
Eh, bwana nipo na nyosha mkeka huu. Nenga na ukiwa lele nenga na ukiwa nenga na ukiwa lele nenga na ukiwa yekalole ae mwayangu. Vipi mjomba, mbona kama huko sawa?
Ni kweli mjomba, siko sawa kabisa. Mimi nimekuja na swala langu lile lile mjomba. Bado hali ni ngumu, hali bado inaendelea vile vile, hakuna kinachobadilika.
Ngoja kwani nikunje mkeka. Mpo hivi, unatoka kusema swala unalohuzunika wewe ni hilo hilo au kuna lingine?
Mjomba, hakuna swala lingine, swala ni lile lile. Alafu kitu ambacho kinanishangaza, hata dalili basi ya kubadilika hakuna. Ndio pale panapotia mashaka na kuonyesha kwamba yule mwanamke anamroga.
Sasa hapa mpo unataka tufanyaje?
Kwa kweli mjomba, mimi sifahamu chochote kile cha kufanya, na ndio maana nimekuja kwako kwa sababu ukubwa ni dawa. Labda unaweza ukatoa mawazo yoyote ili swala liweze kuisha.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila mimi nataka nikuelekeze kitu kimoja. Mimi siwezi kuona ndugu yangu anateketea kiasi kile. Mimi nakuahidi hapa nitalipambania hilo swala mpaka nihakikishe mtu yule anakaa sawa. Haiwezekani kabisa tunamwona kabisa anaangamia kweli, sisi tupo.
Ni kweli mjomba, kwa sababu kuna mapenzi alafu kuna upumbavu. Ule ni upumbavu ambao unaendelea hadharani. Kuna vitu vinafanyika ambavyo haviko sawa.
Nikasema siwezi nikafumbia macho, lazima niende nikamwambie mjomba.
I see. Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu, nitakuwa bega kwa bega na wewe nihakikishe mpaka tunalifanikisha hili swala. Wahenga wanasema hivi, samaki mkunja angali mbichi, akishakauka huwezi kumkunja.
Mimi nashukuru sana mjomba kwa kunielewa, kwa sababu tungeendelea kukaa kimya, baadaye sisi ndo tungelaumiwa zaidi na jamii. Kama si ndugu yetu tunamwacha, alafu mbaki anaweza akatoka kweli kwenda kunani kulimaliza hili tatizo.
Mimi nitalipambania kwa uwezo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, lazima nitalisimamia. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa.
Sawa mjomba, mimi ndio maana nimekuja hapa, nimejua wewe unaweza kutusaidia kwa sababu ukubwa ni dawa, na ndio maana nimekuja hapa mimi uweze kunisaidia, kwa sababu ningekaa peke yangu kule nisingeweza kupata majibu ya aina yoyote, na ndio maana nimekuja kwako ili mradi tuweze kulipanga hili jambo na lifanyeje, kwa sababu inakofikia sasa hivi ni hatua ngumu sana.
Mimi nashukuru sana kwa kunishirikisha, maanake ukikaa kimya, ungekaa kimya tu nisingejua, lakini maadamu umenielekeza mpo, usijali, tumwombe Mwenyezi Mungu.
Sawa mjomba.
Odi.
Ah, karibu. Sasa hivi shemeji.
Ah, salama sasa hivi.
Ah, safi, karibu bwana.
Ah, asante. Nimekuja kumuulizia Mariam.
Ah, sasa Mariam ametoka bwana, ameenda kule kwa dada yake kule.
Ah. Basi leta hata nikusaidie kufagia kidogo.
Ah, usijali bwana shemeji. Uje mimi ndo mambo yangu haya. Kufagia fagia huko. Kufagia fagia, kupika pika, kwenda sijui kisimani kuteka maji. Ndo mambo yangu haya. Sio watu tunakutana kutana sana kwenye misele misele hiyo. Ndo mambo yangu haya bwana. Hujanizoea tu.
Sawa, lakini hiyo kazi silibidi afanye Mariam.
Mm-mm. Wewe mwana we. Umeanza vizuri, mwishoni unaanza kuharibu. Haya, aifanye Mariam hapa, kuna sura yake kwenye ufagio ambao unasema bwana Mariam, shika fagio hili ufagie. Eh? Au kuna sura yake kwenye hizi takataka?
Haya bana, mimi nilikuja kuazima kibao cha mbuzi.
Ndio hivyo haya. Hilo ndo ambalo umeliacha hilo. Kibao cha mbuzi kile pale, kachukue uondoke zako. Umbea tu.
Haya, asante kwa heri.
Eh, kwa heri ndio. Mbona kama mbili mbili vipi? Ah, umbea tu. Watu bwana. Kazi inatakiwa kuifanya Mariam. Mariam huyo Mariam huyo au Mariam wa wapi? Na bado nasema vipi? Na bado kwenye mapenzi yangu mimi nasema nitaongeza udambu dambu hapa, watu wote wachukie, sio wanawake tu mpaka wanaume. Hawa mimi nishawajua, wamezaa wao, hawasaidii hata kazi hapa. Ndio maana wanaona wadonge. Pata kilichokuleta. Mariamu afagia fagia Mariamu, kwani mimi nikifagia kuna ubaya gani? Ah, wivu tu. Kama nyinyi hamsaidiwi na wame zenu mseme. Sio mnaona wana wivu. Niambie ndugu yangu. Ah, karibu bwana. Chukua kiti huko ukalie. Karibu bwana.
Ah, asante. Mbona kaka jikoni kupika pika, shemeji hayupo nini?
Ah, hapana yupo.
Amepumzika ndani?
Ah, shemeji yako bwana yupo amepumzika. Mimi nimeamua leo kumpikia pikia kidogo. Si unajua tena.
Hivi kaka, tabia kama hizi utaacha lini? Za kuonekana wewe unakaa majikoni kufanya fanya kazi za nyumbani wakati shemeji yupo.
Mm-mm. Kwani kuna ubaya mimi kupika?
Hakuna ubaya, ila hizi kazi za shemeji.
Hayo ndayo yafanya, mimi nimeamua kuyafanya. Hakuna mtu yoyote aliyeniforce mimi hayo mambo kuyafanya. Ni mapenzi yangu mimi ndo nimeamua kufanya yote hayo. Kwa hata kama nafanya haina ubaya. Yote ninayofanya ni mapenzi yangu.
Yaani kwamba ni vitendo tu ambavyo vinaonekana kwamba kazi zingine ni za mtoto wa kike. Wewe kakaangu uone hasa kuunguza hizo ndevu hapo jikoni?
Mimi nimeoa kutimiza dini inavyotaka, lakini pia nimeoa kwa mapenzi yangu mimi binafsi. Mke wangu nimempenda, ndio maana nimemuoa. Sijaoa ili aje kunisaidia kazi. Kusaidia kazi ningemchukua hata beki tatu aje kufanya kazi. Sio, umeelewa hapo? Bwana, usinitukane kama anavyonitukana mwenzio bwana. Maana Shikorobo akija hapa kila siku matusi. Sitaki matusi bwana.
Sio kakaangu, nimekuja kukutukana. Shida unadhalilika, afu wewe ni mtu mzima. Mitaani kote wanakusema wewe. Vitendo vyako havipendezi kakaangu.
Sasa nisikilize. Njia uliyokujia si ndio hii?
Haya. Chukua hicho kibao cha mbuzi, rudisha ulipochukua, nyuma geuka, sangalai. Ondoka. We baba. Sasa wewe unachokitafuta utakipata. Ondoka bwana, eh bwana, ondoka bwana. Ondoka bwana. Chukua kirani changu rudisha pale, ondoka bwana. Kwani lazima maisha yanichanganye, ndugu zangu wanichanganye. Kwa nini mnapenda kunifuatilia jamani? Kwa nini mnapenda kunifuatilia? Kama mimi nampenda mke wangu, nampenda mwenyewe. Kwa nini nahusu nini? Haya, naosha vyombo, naosha mwenyewe. Vitu vyote ninavyofanya nafanya mwenyewe kwa mapenzi yangu. Hakuna mtu aloniforce. Haya, nimelogwa, niache nilogwe mwenyewe jamani. Kwa nini mnanifuatilia? Oh, mara umepika, mara umeteka maji, mara umefanyaje? Mnataka nifanye nini sasa? Kama nyinyi wake zenu mmezoea kuambia walale wafanye kazi, mimi sitaki mke wangu abebe hata mwiko jamani, hata umia sitaki. Msinifosi jamani. Ah, mbona kwenye mashughuli yote anapika wanaume? Mbona hamsemi wanaume mnapika wanawake hamna? Ni vipi bwana? Ni vipi bwana? Mapenzi yangu mwenyewe nimeamua. Sipendi kuingilia ingilia, mnanifuatilia maisha yangu mimi. Mke wangu nimpende mwenyewe, afu nyinyi mnaleta mambo ya ajabu. Ni vipi?
Jomba. Jomba. Sasa mjomba, wapi tena?
Vipi?
Afadhali mjomba uliporudi bwana. Hivi mjomba, matatizo ya Sadati yataisha lini?
Yasini, wewe sio mtu wa kwanza kunielekeza hivi. Na mimi nilishamwita Sadati. Nimekaa nimeongea naye nikajua amenyelewa. Na nilishamkataza, mbona wanawake wapo wengi? Kwa nini anang'ang'ania yule? Nikajua amenielewa, kumbe bado hajanielewa.
Yaani mjomba, Sadati anatudhalilisha hapa kijijini. Yaani kila unakopita tunasemwa sisi tu kuhusu Sadati, hatumuelimishi.
Sasa Sadati, kwa nini anapenda kutudhalilisha? Kwa nini anataka kuizalisha familia yetu? Kwa hiyo mimi ndo nilivyolea hivi kweli? Mimi mbona nimekuwa hapa mpaka ukubwa ni mpaka sasa hivi na madevu haya. Sijawahi kunyanyaswa na mke wangu. Sijawahi kunyanyaswa na mtu yoyote. Kwa nini anyanyaswe yeye? Na kwa nini anang'ang'ania yule mwanamke? Kwani wanawake wameisha?
Yule kuachana na yule mwanamke hawezi, kwa sababu Sadati amelogwa yule. Sio akili zake zile. Mambo anayofanya Sadati tofauti na wenzake wanayofanya. Wangapi wameoa alafu wanaishi vizuri kwenye ndoa zao. Sadati anatudhalilisha mjomba. Mimi naomba mjomba ukae na Sadati umwelekeze mazingira anayoyafanya sio mjomba. Sasa hii ninakotoka huko Sadati imemkuta amebeba ndoo kubwa ile, mke wake kabeba kidogo kidogo. Sasa Sadati wa kufanya vitu kama hivyo.
Kwa nini anapenda kuwa hivi jamani? Anataka mimi nimwelekeze vipi mpaka apate kunyelewa?
Sadati wa kufokewa, Sadati wa kupika muda wote jikoni, anafokewa muda wote. Nguo za mke wake tu anafua yeye.
Mjomba, mimi inaniuma sana. Usione unanielekeza na kujibu hivyo, lakini inaniuma sana. Mimi sijalea malezi hayo. Sijawaambia mwende huko kwa sababu mkajitegemee, mwende mkae hivyo. Kwa nini mnashindwa kufuata misingi niliyowafundisha mimi? Mbona nimewakuza vizuri tu. Mbona yule ndugu yako sijawahi kupata taarifa zake. Lakini kwa nini Sadati anataka kunivua nguo kweli?
Yaani kama mapenzi pale amezidi. Na yule amelogwa kweli. Anachokifanya sio kizuri.
Sawa. Haina shida kwa sababu nimetoka kwa fundi kuchukua nguo yangu. Mimi nitakaa baadaye nitamfuata. Haina shida mjomba. Usiwe na wasiwasi, usiwe na hasira. Na kuomba tulia. Madamu umenielekeza, umeniheshimu na mimi nitalifanya kazi.
Sawa mjomba.
Haya.
Lakini mjomba, ugali upo lakini?
Upo, wewe uone na wewe.
Mimi sijaona mjomba.
Vipi?
Safi ndugu yangu.
Safi.
Kwema kabisa. Habari za huko utokapo?
Niko poa. Napotea.
Ndugu yangu sipotei, sema tu kazi kazi, si unajua tena vijijini ndugu yangu bila kujishughulisha na kilimo ndio hivyo. Ndugu yangu kuna kitu nataka nikuulize. Hivi yule ndugu yako Ni nini kilichomkuta? Maana mimi simuelewi kwa sasa hivi, na ninaona kabisa naelekea kuaibisha kabisa. Na kingine, yule ni kijana mwenzetu, hatupo tayari kumwona akiharibikiwa, kwa sababu yule ni mtu ambaye ana heshima zake hapa kijijini. Kwanza ni mchapakazi, ni mtu mwenye busara. Leo hii ndugu yangu kweli namkuta kakako anafua nguo za mwanamke, anapika, anabeba maji, tena anajitwisha kama mwanamke, tena mwanaume kabisa aliyokomaa na akili zake timamu. Hivyo huoni kabisa hapa amepigwa limbwata?
Bwana Frank bwana, hilo swala sisi tumeliona. Tumeliona na mimi nilijaribu mara kadhaa kwenda nyumbani kwake kuzungumza naye, lakini cha ajabu nilifukuzwa kama
Yaani kakufukuza wewe, ndugu yake?
Hali halisi ndio hiyo, alinifukuza kama mbwa, lakini kwa ajili ya mwanamke. Sasa mimi haina budi yani niende tena, niende tena kweli kweli.
Mimi nachoona hapa ni kitu kimoja, jaribu enda kukaa na mjomba wake pamoja na ndugu yako yule, muangalie ni jinsi gani ya kumsaidia, kwa sababu hapa ninapoona mnaelekea kumpoteza ndugu yenu. Kama leo hii anafua nguo za mwanamke, anajitweka maji, anafanya kazi zote za ndani kama mtoto wa kike na ni mtoto wa kiume ambaye anapaswa afanye shughuli ngumu ngumu za kiume. Unaona, mwisho wa siku atakuja kuwa kichaa au mwisho wa siku atakuja kuwa mtu mbaya sana aliyeharibikiwa.
Mimi nimekuelewa Frank, na tutalifanyia kazi kwa sababu hata sisi familia linatuhuzunisha hilo pia. Kuzungumza yani yana maana kubwa sana, yanawezekana kweli akafanyiwa limbwata. Hata sisi wenyewe tumekaa tumeangalia, tumeona nahisi kabisa kuna kitu kinaendelea. Kama hajarogwa basi kuna tatizo kubwa sana ambalo linaendelea. E bwana, mimi nashukuru sana kwa sababu umeliona hili tatizo na lipo kwenye familia yetu. Sina cha kukulipa rafiki yangu, ila nashukuru sana.
Ila ukumbuke hiyo, la sivyo tutampoteza yule jamaa.
Basi hamna shida.
Haya ndugu yangu, Mimi nilikuwa naelekea zangu mtoni.
Sawa.
Ah.
Shemeji.
Ah, niambie shemeji yao.
Shemeji, kisimani tena?
Mimi niko kila sehemu bwana, kama umeme wa sola mchawi hela yako tu.
Hivi Mariamu yuko wapi?
Ah, mambo yuko nyumbani amelala amepumzika.
Sasa shemeji, ule Mariamu ulimuoa wa nini?
Mam kile bwana, yule bwana amemuoa ili badi aweze kukaa nyumbani. Yaani kile ni kama kioo au ua. Maua hatakitaki tabu bwana. Ukishika tu limenyauka hapo hapo.
Yaani kisimani wewe, kuosha vyombo wewe, kupika wewe. Mariamu anafanya kazi gani nyumbani?
Umesahau hata kufagia mimi nafagiaga pia. Niko vizuri kwenye sekta hiyo. Na yote anafanya kwa sababu mimi mke wangu sitaki apate tabu. Mimi nataka mke wangu apate raha. Mateso mateso yale ajaote sugu bure amistaki hiyo. Mwanamke unatembea naye kidogo hata mwenyewe unaona raha. Hata akikugusa hivi kutoka masa una nimegusa mtu wa kike. So unagusa una ukanigusa nani tena jibe mwenzangu au kono limekomaa, sitaki hiyo mimi. Sio shida zangu hizo.
Sawa shemeji, kama nimekukosea nisamehe.
Ah, wala hujanikosea. Uko sawa kabisa kuuliza. Unajua kila sehemu kuna misingi yake. Mimi misingi yangu, mimi ndo nafanya kazi zote. Yeye kazi yake analala tu, anaamka, kidogo kanchuachua mgongo, kafanya fanya hivi, kani kazi yake kunipa mimi mahaba tu. Mapenzi. Lakini mambo haya ya kazi kazi haya ya wanaume tumeumbwa mateso, mateso yetu kama haya. Hivyo ushawahi kujiuliza do kama hili umpe yeye apandishe nalo mlima hili, si utamtesa?
Sina neno shemeji. Ah, kwaheri.
Penzi paja, tia neno sutwe. Hivyo hivyo, bora ukose maneno. Shemeji, nimemsaidia kazi mke wangu kwa sababu nampenda. Upo? Unielewe hivyo hivyo.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mi mzima, nakuwa natoka kisimani.
Mimi natoka kisimani kama kawaida yangu.
Haya, pole na ndoo kichwani.
Asante. Mwenzetu siku hizi huonekani. Yaani Mariamu wewe siku hizi tutaka tukuone mpaka tuje kwenu.
Hamna, mbona mi nipo nyumbani, si unajua tena ni maisha tu.
Sawa, lakini Mariamu unavyofanya sio vizuri. Yaani yule mwanaume umemroga mpaka umepitiliza.
Hawa, yaani hapa kijijini kila mtu anasema hivyo, lakini mimi sijamloga mume wangu, ni mapenzi yetu wenyewe, tunapendana, ndio maana unatuona tupo hivi. Na kwenda kisimani mbona ni kitu cha kawaida tu.
Mapenzi gani unanifanya mimi sijitambui hivyo? Wanakijiji wote wakuonee wewe, sio kweli. Shogangu, umezidi, umeroga vibaya mno.
Mimi sijamloga mume wangu na siwezi kufanya hivyo, kwa sababu hata nikiroga dawa zikiisha mapenzi yatakuwa pale pale. Kama hatuelewani hatuelewani tu, lakini mimi na mume wangu tunapendana, ndio maana mnatuona hivi. Kunisaidia kazi sio shida.
Kama kuroga, sisi wote tumeroga, lakini mbona wanaume zetu hawaendi kisimani? Umepitiliza, punguza Mariam, punguza.
Haya, sawa, mimi nimekuelewa na kuombea safari njema kwa uendako.
Ah, kwaheri.
Kila mtu anasema mimi nimemloga mume wangu. Nimemlogea wapi mimi? Mume wangu, hivi vitu vingine niachie mimi mwenyewe niwe nafanya. Unajua mambo yanayoendelea huko kijijini kwetu, kila unapopita wananiongelea mimi, sio vizuri. Mume wangu, naomba upunguze mambo ya kunisaidia mimi, sijui kuosha vyombo, sijui kupika, sijui kuchota maji. Naomba uniachie mwenyewe.
Mke wangu bwana, mimi nikajua labda nini au nini. Mimi nafanya kwa ajili ya mke wangu, eh? Hayo ni mahaba mimi niliyojaliwa jamani, kutoka tumboni kwa mama yangu, mahaba yangu mimi na kusaidia wewe mke wangu. Kuna ubaya hapo kukusaidia mke wangu?
Huwezi amini, nimetoka zangu huko nimekutana na Hawa, ananiambia mimi nimekuloga, na ukiangalia mimi hata uchawi wenyewe sijui ulivyo, yaani wananiongelea mimi vibaya, yaani mpaka nachoka. Naomba tu mimi niwe nakusaidia kazi zote, wewe fanya kazi za nyingine kama shambani, wewe nenda.
Yaani kuhusu swala la kuniloga hilo, yani hilo halina shida, kwa sababu wewe kama umemloga, umemloga mumeo, na mumeo si ndo mimi, eh? Kuna ubaya gani mtu kumloga mume wake? Na kitu ambacho wewe hujui, hata wanakijiji wote hawajui. Mimi tangu siku ya kwanza nilivyokuona tu moyo ukafanya pa, macho akafanya kilogo, yani ukawa umeshaniloga tayari tangu siku ya kwanza na kuona tu, aya, ukawa ushaniloga, nishalogeka na wewe.
Ili ukiangalia ni kweli hizo kazi unazofanya wewe ni za kike, na mimi kama mwanamke wako nipo hapa, inabidi nizifanye mimi.
Swala hilo mimi siwezi kulifanya kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini wameandika bwana, wake zetu tumewaoa kwa kazi hii moja, tena ya usiku. Hayo masuala mengine, si kuosha vyombo, si kufanya nini, hayo kwanza hata akifanya unatakiwa umlipe. Eh, mimi nakusaidia mke wangu bwana, sitaki upate pate shida. Eh, umekaa pale kwenye moto unapuliza macho aje kuwa mekundu kama mchawi ya nini yote hayo, eh? Ukapiga jembe huko, umeenda kupiga jembe mikono yote nani sugu, mwisho siku unakuja kunikanda kanda, kono lina magaga. Ah, siwezi bwana.
Sawa, kazi za usiku, lakini na nyingine sinakusaidia. Nakusaidia tu kuosha vyombo, kufua, hizo kazi nyingine utafanya mwenyewe, shambani utaenda wewe.
Sasa binadamu jinsi walivyo, ukifanya zuri watasema, ukifanya baya watasema, ukifanya la katikati watasema, ukiwa mrefu watakusema, ukiwa mfupi watakusema, ukiwa chikonda watakusema, ukiwa mnene watakusema. Ukiogopa kusemwa na mwanadamu, kama hutaki kusemwa, we kufa, uepukane na nani za wanadamu, na hata ukifanyia watu watakusema.
Sawa mume wangu, kwa sababu nimekubembeleza utaki, nitafanyaje sasa? Na mwenyewe ndo umeamua na mimi ndo umenioa. Haya, mimi nitakuachia tu kazi zako ufanye mwenyewe.
Tena nitafanya sana, yaani kama wao wananuna, nakwambia wanune sana, na wale tatizo wao wana shobo. Penzi langu mimi nimependa mwenyewe kwa ridhaa yangu, maskini ya Mungu, mahaba yangu alionijalia mama yangu, nimependa mwenyewe. Haya, wao wanaumia nini? Si ndio shobo hizo wanazozungumzia hizo, kiherehere. Ukiamka asubuhi, wewe tulia zako pale safi, subiri chai, kumaliza hapo subiri maji ukaoge, kila kitu nataka nifanye mimi, sitaki upate shida.
Sawa mume wangu.
Ah, Mungu anipe nini mimi? Ah, karibu bwana mdogo wangu.
Asante.
Karibu bwana.
Asante kabisa. Kaka, nini sasa?
Hii mbaazi.
Mimi najua kwamba hizi ni mbaazi. Kazi gani ambayo unafanya wewe? Hii shemeji yuko wapi?
Kwani we baba, hapa wapi kuna picha ya shemeji yako ambayo imewekwa lazima hii kazi haifanye shemeji yako?
Wewe sio kwa sasa hivi hapa kuanza kudondoa hizi mbazi. Hizi itakiwa kae shemeji hapo aanze kuzidondoa. Unafanya nini sasa hapa? Eh?
Ah. Kwa hiyo wewe sasa hivi umeamua kunitukana. Umeamua sasa mimi kaka yako kunifananisha na wanawake. Eh?
Hakuna sura ya matusi wala hakuna nini. Mimi ninalokuambia, hizi mbazi itakiwa akae mkeo sasa hivi hapa. Wewe mumeolewa kwa ajili gani huyu? Eh?
Eh bwana, nisikilize bwana. Mimi naona wewe umekuja kuharibu asubuhi yangu ya leo. Sasa na mimi sitaki kuharibiwa asubuhi yangu ya leo. Kama umekuja kunisalimia, nashukuru. Wewe nenda, mimi mzima. Eh, umeanza kunitukana sasa, matusi hayo.
Mume wangu, kuna nini tena?
Ah, huyu mpuuzi huyu anakuja nyumbani kwangu hapa ananiambia habari za nani?
Ah, kumbe umekaa ndani tu, mumeo yuko nje anadondoa mbazi, wewe umekaa tu uko unajisikiaje?
Na sasa shemeji.
Sijaziandika.
Hivi wewe sikiza bwana. Oya. Oya, Shikorobo. Umekuja nyumbani kwangu bwana. Na kama umekuja nyumbani kwangu bwana, usilete ujinga ujinga wako hapa bwana.
Ah, habari kuondoka na kuja. Mbona mimi nilikuwa nakuzungumza kweli, wewe nakuuma sana.
Wewe nani kwamba mimi nimemuoa kwa sababu kuchambua mbaazi? Wewe inakuhusu nini baba? Eh? Ah, toka nyumbani kwangu bwana.
Hapa sitoki na sitotoka, nakwambia sitoki.
Mume wangu, usimfukuze.
Sitaki. Toka nyumbani kwangu. Toka bwana nyumbani kwangu. Sitaki, toka.
Mume wangu.
Ah ah, we nyamaza. Toka nyumbani kwangu bwana.
Ina maana wewe Sadati.
Toka nyumbani kwangu sikutaki. Basi wewe nikugundua wewe mbea mbea unakuja kupata nini? Unachunguza vitu baba kuhusu si utoke kwa lazima.
Sasa mimi nachunguza nini kwako wewe?
Eh bwana, nitauvunja udugu. Toka bwana. Toka nyumbani kwangu.
Sitoki, sitoki. Sitoki.
Ah, sasa wewe ndio utoki. Mimi nasemaje nitakufanyia wewe? Wewe usilete habari za ajabu bwana. Hebu unakuja nyumbani kwangu afu unakuletea sauti za ajabu ajabu. Mpumbavu nini? Mpuuzi wewe. Wewe unakuja nyumbani kwangu unakuja kuchunguza fulani anafanya nini, fulani anafanya nini? Wewe unakuhusu nini? Mjinga nini? Kama mbazi sinachambua mimi, wewe unakuhusu nini? Wengine bwana, hakuja nyumbani kwa watu kuja kuharibia watu siku tu.
Mume wangu, hii tabia unafanya sio nzuri kabisa. Sasa ndio nini kufukuza ndugu yako?
Sasa wewe mke wangu alichokifanya yule unamwona sawa? Eh? Wewe unaona sawa anakuja nyumbani kwangu hapa ananipandishia pandishia sauti. Wewe unaona sawa?
Lakini kakwambia ukweli, hizi kazi utakiwa uniachie mimi nifanye.
Jamani. Kwani hii kazi ina nembo ya kike hapa? Eh? Hii kazi mimi nimeamua kusaidia mke wangu kwa mahaba yote. Mimi mwenyewe ndo nimeridhia kufanya hivi. Eh? Kwa nini yeye anakuja analeta umbea umbea nyumbani kwangu? Umbea umbea wa nini? Yeye anamhusu nini?
Yaani huku tunakoendelea ndugu zako watanichukia. Yaani wataona yote unayofanya mimi ndo nasababisha.
Na aende bwana, ana faida hapa. Wewe tulia hapo, leo nakupikia wali mbaazi. Na ulivyokuwa unanoga. Leo. Uwi. Hayo mambo mengine hayo achana nayo. Ni vitu vya mpito tu. Eh? Wanataka kutuharibia mahaba yetu. Wao wanaona wivu mimi kukufanyia wewe hivyo. Wanataka nimfanyie nani?
Lakini sio vizuri, yule ni ndugu yako, unatakiwa umsikilize hata kidogo. Mimi mwenyewe sio kama sipendi kufanya hizo kazi, ila wewe ndio hutaki.
Mimi sijakuoa kazi hizi. Kazi hizi hapa hizi acha nitafanya mwenyewe. Hata kwenye vitabu vya dini wanasema tumewaoa kazi hii moja ya usiku. Hivi vitu vingine vyote hivi tutafanya wenyewe.
Mjomba, mjomba, siwezi nikakubali. Mjomba, mimi mjomba yuko wapi?
Mjomba ametoka.
Yasini, kweli mimi wa kwenda kwa Sadati, eh? Sadati ananifukuza mimi kwa ajili ya mwanamke mimi ndugu yake toka nitoke ananifukuza mimi.
Sadati.
Sadati, nimekwenda kwao, amenifukuza mimi.
Sasa alikofikia kwa amezidi Sadati. Yaani kila siku matatizo yake yeye tu, kila siku matatizo yake yeye. Haya leo hivi anakufukuza ndugu yake wa damu. Baba mmoja mama mmoja tunaanza kufukuzana hivi ndio nini sasa?
Mimi nimetoka kwa mapenzi yangu na kwenda Sadati. Kuna vitu naenda kumwelekeza tu, lakini inafikia hatua ananiongelea maneno ya kashfa, ananifukuza. Naomba niitie mjomba, niitie mjomba, nimwelekeze hata mjomba.
Mjomba ametoka na ameenda mbali sana mjomba.
Mjomba anatokaje eh? Anatokaje?
Sasa yeye aliyajua kwamba kuna matatizo kama haya kaka.
Yasini, imeniuma sana. Hakuna kitu ambacho kimeniuma kama hichi, kufukuzwa kwa dharau.
Sasa na wewe kwa Sadati uliendea nini? Siku zote mimi nikipata taarifa za Sadati zozote zile lazima nimwambie mjomba. Mimi siendi kwake, najua kwamba yatatokea mambo kama haya kufukuzana tu.
Labda nikuulize swali, ina maana mimi kutoka hapa nyumbani kwangu mimi kwenda kwa Sadati kumwelekeza kitu imekuwa makosa?
Sio makosa. Ila kwa mazingira ya Sadati wewe mwenyewe unaelewa.
Sasa nini?
Sadati ndo mkubwa wetu. Ila kwa mazingira yake wewe mwenyewe unaelewa kaka.
Sasa mtu unataka umejitoa umsaidie, lakini yeye hataki kusaidiwa. Inafikia hatua anafukuza watu nyumbani kwa nini?
Sadati amezingua. Kiukweli Sadati anazingua. Sasa maisha sasa tutafika kweli? Yaani mwanamke anataka kuvunja undugu kwa ajili ya mwanamke mmoja tu. Mimi kila siku naongea kwamba Sadati amerogwa. Haya sio mapenzi.
Nimeumia kwa kitendo alichonifanyia leo, sitokuja kukisahau.
Sema wewe cha kufanya tu msubiri mjomba umwelekeze. Kwa kuwa mjomba hapa ametoka.
Siwezi nikamsubiri mjomba, bora niende nyumbani nikapunguza hata mawazo, nilala hata kidogo kuliko kubaki hapa.
Kaka. Sadati alikofikia huku sasa ameamua kuvunja undugu kabisa. Kaka Shikorobo alivyokuja alikuja kukulalamikia matatizo ya kaka Sadati.
Da. Ina maana kaja hapa alikuwa anasemaje?
Yeye alivyotoka kwake kwenda kumsalimia kaka yake. Alivyoenda kule hata kumsalimia kwenyewe hajamsalimia. Kwa mfano kumtimua na mapanga juu juu. Amekuja hapa kaka analia.
Sasa huyu Sadati huyu tatizo nini? Mbona shida kumuelewa mtoto huyu? Mbona kila siku mimi nakaa naye namuelekeza, ananiambia kabisa atabadilika. Kwa hiyo ananidanganya mimi kweli?
Kila siku kijijini hapa tunapopita mote anasemwa Sadati. Sadati anatumikisha sana na Sadati haelewi. Yaani sasa hizi Sadati ameikataa familia yake. Kwa stage aliyofikia leo hii, Sadati ameikataa familia kwamba sisi sio ndugu zake tena. Wewe ndugu yako anakufukuzaje na panga?
Ndugu yangu, mimi nahisi kweli yule amerogwa, na kama amerogwa, tukizidi sisi kukaa kimya, yule atazidi kupotea. Mimi kuna swala hapa nilifikiria muda mrefu, kwa sababu nilikuwa nangojea tu wewe unielekeze, afu mimi ndo nilisema. Unaonaje tu kwa mtaalamu?
Ehe. Hilo mjomba, wewe ndio ulikuwa umesahau. Na mimi kila siku nilikuwa nakutafuta uingie kwenye tageti hiyo. Mjomba, tufanye kitu, twende kwa mtaalamu.
Yule sikarogwa. Na tukienda kwa mtaalamu, yule mtaalamu atatuelekeza kwamba bana, mitego hii mitego hapa, mitego hapa. Kwa hiyo sisi pale tunaenda kuitegua. Tukishaitegua yule mwenyewe yule atakuwa vizuri tu, mimi nahisi kabisa atakuwa vizuri yule. Yaani huyo acha tu.
Na ninachokushauri mjomba, tunavyoondoka kwa mtaalamu, Sadati tusimwambie. Tumwendee Shikorobo ndo tuondoke naye. Tuondoke sisi watatu. Tukimwambia Sadati hatufanikiwi kwenda kwa mtaalamu. Ndio hivyo, si shida ya kwamba mimi inaniuma. Yaani mimi nilipofikia hapa nashindwa kwenda kwa kaka kweli. Na wakati yule mimi kaka yangu baba mmoja mama mmoja. Sasa nashindwaje kwenda kwake?
Sio wewe tu. Hata mimi mwenyewe nashindwa kwenda kule kwa sababu najua kabisa nikienda kule mwanamke atanizalilisha. Atamzalilisha mtoto wangu pale, mimi leo itakuwa na nyuma, siwezi sitoweza kuvumilia. Naweza pale kaleta ugomvi pale kama mambo mengine sieleweki. Ndio maana nikaamua kukaa nikalifikiria, nikasema ngoja, kwa sababu umenielekeza na mimi nijishomekea hapa kwa twende kwa mtaalamu.
Sawa.
Sasa mjomba, nimekwambia twende ukakae pale chini, hutaki. Nikuwekee basi kigoda, hutaki. Unataka nini mjomba? Si nimekukaribisha, hutaki, unataka nini?
Kiukweli mjomba, mimi nimekuja hapa sihitaji kukaa. Yaani sihitaji kukaa kwa sababu gani? Mimi nyumbani kule nimetoka nimekaa sana mpaka nimechoka.
Kilichonileta hapa mjomba, mimi nataka nijue tu kitu kimoja. Kwa nini umewafukuza wadogo zako hapa?
Sasa mjomba, wewe hujui kwa nini nimewafukuza?
Yeye ndo niambie hapa, ndo nimekuja.
Sasa nimewafukuza kwa sababu wanafuatilia maisha yangu. Na mimi sitaki kabisa mtu anifuatilie maisha yangu. Haya mimi ni maisha yangu. Kwa nini wao wananiambia mimi nimerogwa? Nimerogwa na nani? Wakati mwanamke wangu mimi hajui hata maana ya ushirikina.
Mjomba, wale wanafanya hivi kwa ajili ya maisha yako wewe. Mjomba, wewe hujui sisi katika kijiji hiki tunavyopata shida. Sisi tunahuzunika sana tunavyosema na majirani. Wanasema wewe unanyanyasika, na mimi nikiangalia mtoto wangu wewe unanyanyasika kweli. Kwa hiyo naomba mjomba, wao wanafanya hivi kwa ajili ya maisha yako wewe, sio vingine.
Sasa mniokoe na nini wakati kitu mwenyewe nimeridhia? Kitu gani mniokoe? Mjomba, mwenyewe uone hapa kama unakosea, uniokoe na nini?
Mjomba, mjomba una nini wewe? Kumbuka mimi ni mama yako mjomba, nani mama? Naomba uniheshimu. Mimi nahisi kwa yani naamini kabisa kwa wewe umerogwa. Sasa mjomba, mimi nakuomba, mimi kama mama yako, nakuomba tu ni kwa mtaalamu mjomba. Twende mimi nikakutengeneze. Eh? Kama kweli wamekuwekea limbwata mjomba, litaisha hilo. Na kama umerogwa, mimi nitakurudisha kwenye hali yako ile ya mwanzo. Mimi nakujua, nimeshakulea. Mjomba, kwa nini?
Mimi niseme kama nimerogwa, basi naomba niacheni na kurogwa kwangu. Sihitaji mtaalamu wala mtaaleme wala mtaaluma. Ni bwana, sitaki. Hiki ninachokifanya nimeridhika nacho, na kama nimerogwa basi akachochea ile mikuni kabisa, niko tayari.
Mjomba, mbona nikose heshima mimi? Kwa hiyo nataka mimi majirani wote wanivue mimi nguo. Ndio unataka wewe? Eh? Kwa nini unataka kunielewa mimi mama yako? Kwa nini unataka kunisikiliza? Hadi wadogo zako wanapambana kwa ajili yako wewe, lakini maskini hutaki. Kwa nini?
Mjomba, ninachokisema namaanisha mimi sitaki, mniache jamani na mpenzi wangu na mke wangu. Jamani, nikimsikiliza kila mtu, kwani mimi wakati naoa nilioa nikiwa na watu, silioa nikiwa mwenyewe? Mwanamke nilimtafuta mwenyewe, niliridhika naye mwenyewe. Kwa nini mnifatefate? Mimi sitaki bwana.
Mjomba, unataka mimi niseme nini ili unielewe? Eh? Unataka nifanyeje? Unataka niongeaje ili nijue kwamba huyu kwa mjomba wangu mimi kaongea hivi nimuelewe? Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Sitaki. Maswala ya mahusiano yangu niacheni mwenyewe. Niacheni mwenyewe kabisa. Unapotaka utwende kutuvunjiana heshima, na mimi sitaki kuvunjia heshima. Niacheni na maswala yangu ya mahusiano yangu. Yule ni mke wangu mimi.
Sawa. Unaamua kunifukuza? Sawa, mimi naondoka. Baki na mke wako. Ila utanikumbuka mimi.
Wewe mjomba una nini? Au kwa sababu mwambia mjomba mama tena ndio unataka utumie umama wako eh? Bwana sikiliza bwana, hakuna laana hiyo inayomkuta mtu bwana. Na unielewe vizuri, katika mahusiano yangu mimi siangalii nani wala nani wala nani. Mniache wenyewe, yani mniache kabisa na mahusiano yangu. Yaani hapa kama nyimbo ya chama tu. Nimempenda mwenyewe kwankwa, wacha waisome na mtaisoma namba nyie na midevu yenu hiyo mpaka mjute. Simuachi na mahusiano yangu mimi ninavyotaka ndio nitakapofanya. Nimejisikia kupika kambale napika, nimejisikia kufanya hivi nafanya, sitaki kupangiwa pangiwa bwana. Huyu mnaniingilia kwenye mapenzi yangu huyu nisiwaambie. Nyinyi mnaniambia mke wangu ananiloga, ananiloga na nini? Eh? Mwenyewe nimeridhia, nimependa mwenyewe. Kama nyimbo ya chama tu. Tumempenda wenyewe wangu. Wewe unataka tena kuniingilia nini? Eh? Wacha waisome namba eh. Na mtaisoma namba kweli mwaka huu.
Rafiki yangu Hawa, nimekuja hapa unipe ushauri, labda utanisaidia.
Rafiki yangu Mariam, mimi ni mwanamke mwenzio, na siku zote msiri wa mwanamke ni mwanamke mwenzio. Naomba uniambie ukweli, maana inaonekana dhahiri mumeo umemroga.
Hawa, yaani hata wewe uniamini? Hivi nimloge mume wangu kwa nini eh? Mimi sijamloga mume wangu, yaani ni mapenzi tu.
Hivi ni wangapi wapo kwenye ndoa zao? Mbona wafanyiwa hayo mahaba kama unafanyiwa wewe? Hmm? Sisi wote tupo kwenye ndoa zetu, lakini tunafanya kazi zetu kama wanawake.
Nisikize nikwambie rafiki yangu, hata binadamu pia tunatofautiana. Kuna wengine warefu, kuna wengine wafupi, kuna wembamba na wanene. Sawa? Mume wangu alivyo mume wangu usifananishe na mume wako wewe. Mume wangu mimi kaamua kufanya kazi zote kunisaidia, maanake mimi ni mke wake, na mimi siwezi kumzuia, yule ni mume wangu. Sasa mnavyong'ang'ania eti mimi nimemloga mume wangu, sio kweli. Yaani mapenzi yake tu mwenyewe, na ndio maana kaamua kunifanyia yote. Msinifikirie vibaya.
Hapo Mariamu sasa umezidi. Yaani mumeo wewe wa kupika, mumeo wa kufua, mumeo wa kwenda kuchota maji, Na wewe upo umezidi, yani umeroga vibaya rafiki yangu, kwa sababu umeshindwa kusema ukweli. Mimi sina ushauri wowote.
Sasa rafiki yangu, ukisema huwezi kunipa ushauri, na mimi nimetoka nyumbani nimekuja hapa, sawa? Nimepishana na nyumba ngapi eh? Mpaka nimefika hapa kwako. Maanake najua ni rafiki yangu, sawa? Na ukiacha urafiki, yani wewe ni mtu wangu wa karibu, na ndio maana nikakuamini nikaja hapa. Sasa unavyoniambia huwezi kunishauri chochote, sio vizuri hivyo.
Kama umeshindwa kuniambia ukweli, mimi siwezi kukupa ushauri wowote kuhusu ndoa yako. Kwa hiyo Mariam, naomba uondoke.
Kwa hiyo kweli unanifukuza mimi nyumbani kwako eti kisa tu kukuambia ukweli? Ukweli gani huo unaotaka? Naomba uniamini.
Kwa sababu mwenyewe umeshindwa kuongea ukweli, nakupa ushauri gani?
Sawa hawa, mimi acha niondoke, maanake hata nikikwambia ukweli utaona bado nakudanganya. Acha mimi niende.
Kila la heri.
Shemeji, naomba unisamehe sana kitendo alichofanya mume wangu, hata mimi sijapendezwa nacho hata kidogo. Yaani mume wangu hata sijui kapata na shida gani mpaka umekuja pale nyumbani akakufukuza. Mimi sielewi kwa kweli.
Shemeji yangu Mariam, ushaniona mimi sina akili, chizi wa akili mimi sina akili kabisa hata kidogo. Ina maana umekuja hapa kunichota akili, sio?
Shemeji, kwa nini unasema hivyo? Mimi nimekuita tu, yaani hapa tumekutana kistaarabu, tuongee, nimekuomba msamaha shemeji yangu yaishe. Lakini naona unaanza kuniambia mimi tena wewe punguani wa akili kivipi?
Hujui chochote wewe. Mimi kaka yangu namjua. Kaka yangu hakuwa vile. Sijui umenielewa? Hakuwa vile hata kidogo. Hapa kuna kitu kinaendelea. Yule amelogwa.
Amelogwa? Sasa nani kamloga? Na kama unanifikiria mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Mimi sijamloga mume wangu.
Kuhisi ni dhambi, lakini mimi nahisi kabisa amelogwa. Kwa sababu haiwezekani, eh? Hivyo kufanya mambo kama yale kweli? Anafua nguo, eh? Mara apike pike. Hivi kweli?
Kwa nini unapenda kunifikiria vibaya lakini mimi sipo hivyo kama unavyofikiria wewe.
Sasa hivi shikamoo.
Safi vipi?
Salama mzima. Ndio saizi Mariam.
Salama mzima.
Mimi mzima. Ah, kwaherini.
Ah, mimi nipo na shemeji hapa.
Haya.
Unaona wale wanawake wenzako wale. Mwanamke anatakiwa awe vile. Mwanamke anaenda kisimani, mwanamke anapika, mume yani anakuwa huru, lakini wewe mumeo wa kuchotea maji wewe, yeye wa kupika. Hivi kweli?
Shemeji, hata dini pia inasema mume wako atakachokuzuia kufanya basi usikifanye. Mume wangu mimi kanizuia nisifanye hizo kazi, ndio maana sifanyi.
Ah, wewe mimi siwezi nikamili kitu kama hicho wapi? Eh? Wapi? Kwanza mambo yetu yaache. Mimi kweli umenifukuza, sawa. Utajua nyinyi.
Shemeji.
Ah ah.
Shemeji, naomba unisikilize basi hata kidogo. Kila kitu shida. Hii familia ina matatizo gani lakini? Yaani hii familia mimi hata sijui nifanyeje ili niamini mimi simlogi ndugu yao, simfanyie kitu kibaya lakini ah.
Ehe, imekuwaje?
Yasini, huwezi amini. Nimekutana naye pale. Shemeji yako mwenyewe namutaga. Basi oh, shemeji, mimi nimekuja unisamee kitendo alichokifanya mume wangu kile sijapendeza nacho. Nikamwambia we, ishie hapo hapo.
Kwa hiyo ukachukua uamuzi gani?
Kuendeleaje nini? Yaani mimi pale nikali kabisa nilizie mimi maneno ambayo ananiambia pale. Nikwambia achia hapo hapo kwa sababu haiwezekani siku ambayo nafukuzwa mimi nyumbani kwako wewe ule pale tu umekaa unaniangalia tu. Oh, leo uje hapa basi shemeji nisamee. Nikamkataa mchana kweupe.
Kaka, mwendo ndo huo huo. Yaani ulipoanzisha hapo, endeleza hivyo hivyo, hata mimi naendeleza hivyo hivyo, kwa sababu ile haiwezi kutufanya sisi hatuna akili. Anakijua anachokifanya. Leo hivi anakuambiaje wewe kwamba kaka yetu hajamloga, na wakati vitendo tunaviona siku zote, tunaangalia vitendo, watu wanaongea, afu yeye leo anakuja kusema mimi sijamloga wala sijampa limbwata. Hii inaingia akilini.
Unajua mimi nani Sadati namjua sana. Toka moja mpaka mbili. Matendo yake ambayo anayafanya Yaani dhahiri kabisa yule mwanamke kuna kitu anafanya. Na ndio maana sisi anatufanya tuna akili, anatuchota akili taratibu taratibu. Anazunguka huko basi shemeji we, ili tumuamini aendelee kutia limbwata lake lile, si tupate zuzu pale. Sasa kwa taarifa yake au mwitu tumejipanga. Ame yeye tuame sisi. Tutalifuatilia hili sawa mpaka mwisho huko huko.
Hakuna anaweza kukubali. Yaani huyu kaka, swala hili hapa hakuna kulifumbia macho. Tukilifumbia macho yule atatuona sisi ametukamata hadi sisi. Yaani mwendo tunaoanzisha hapa, moto ulioanza huu moto tumwanzishe mwanzo mwisho. Tukimchekea tu na mitaani atatangaza nimewakamata familia mzima.
Labda kushike wewe, lakini sio mimi. Na wewe nakujua dhaifu dhaifu sana. Sijui ukapita pita mitaani huko akakukamata huko, basi shemeji mimi ukapoa. Hiyo itakuwa ya kwako. Ukawe na zuzu mwenzako yule yule, na sisi tunamkataa. Kama sisi kaka yetu sisi amemfanya vile mpaka anatukataa, na sisi tunamkataa.
Tunaongeza zaidi ya hapo, lazima tumkatae kweli kwa kweli.
Mimi siwezi kukubali kitu kama siwezi kukubali kitu kama hicho.
Haiwezekani kaka yetu amfanye mjinga. Nani akakubali swala kama hilo?
Shemeji huyo.
Sitaki habari yako. Wewe mwanamke una akili kweli?
Shemeji, yaani tunakutana hata salamu hamna, tunaanza kutoana akili. Haya, nimefanya nini tena?
Ah, ukijua unachokifanya wewe useme ukijua unachokifanya, yaani utufanye sisi hatuna akili. Wewe mwanamke wa kumloga kakangu mimi?
Shemeji, mimi sio mchawi na siwezi kumloga mume wangu. Yaani hapa kijijini watu wote mimi mchawi mchawi. Nimemloga nani huyo akawa pili? Jamani, naombeni mniheshimu basi hata kidogo.
Vitu vya ajabu gani wakati vitendo vinaonekana? Vitendo unavyovifanya vyote vinaonekana dhahiri. Alafu utangaze hizi vitu vya ajabu. Wewe kakaangu wa kukoshea wewe nguo, kakaangu wa kupika, kakaangu wa kuchota chota maji, kukata kuni sijui. Yaani kazi zote za kike anazifanya.
Shemeji, yule ni mume wangu mimi, na sio kama hizo kazi mimi siwezi kuzifanya, lakini kaamua mwenyewe kunisaidia. Hata wewe ukiwa na mke wako ukiamua kumsaidia hizo kazi unamsaidia tu, mbona jambo la kawaida.
Mapenzi gani ya kufanya kazi hivyo? Hayo mapenzi gani? Wewe kakaangu unamfanya bushoke. Yaani wewe kakaangu unafanya kumiliki. Sasa ninachokwambia, kama unaweza basi mmalize tu awe ndondocha tu ndani mwako.
Shemeji yangu, nakuheshimu sana, naomba usinivunjie heshima, kwa sababu katika watu ambao nawaheshimu na wewe mwenyewe ukiwepo mmoja wapo.
Haujawahi kuyafanya wakati vitendo vinaonekana? Wewe unaniambiaje hujawahi kuyafanya vitu kama hivyo? Ninachokwambia malize basi awe ndondocha ili ulizike wewe. Sisi kaka yetu tunampenda, ndio maana mimi na uchungu na ninaongea kwa uchungu. Hayo mapenzi mateso, kupeana mateso tu. Yaani wewe kakaangu kumfanya mimi bushoke. Wewe mwanamke mchawi, na ndio maana umekuwa mbegu fupi.
Mimi mchawi?
Yasini, kuna nini tena?
Si huyu mwanamke huyu kigaragosi huyu. Wewe huyu mwanamke wa kumtesa kakangu mimi. Yaani wewe mwanamke wewe, vita hii ulioianzisha haitakuja kuisha. Yaani nimekumind kishenzi. Unajua nimekumind? Dawa yako ipo jikoni.
Lakini shemeji, shemeji.
Maria, tuondoke. Sawa. Maria, ujue mimi sijapenda vile mnavyogombana pale.
Sawa, hata kama hujapenda, lakini ndio imeshatokea, na hii ni familia yangu, mimi najua vizuri tu ndio ishatokea tayari, lakini nakuomba sana, sitaki kuyasikia tena hapa kijijini yamesambaa tena, eti mnikuta mimi na shemeji yangu tunagombana.
Sawa, lakini sio vizuri mnagombana vile. Kumbukeni nyinyi ndio watu, nyinyi watu wazima. Hivi mnagombanaje njiani vile? Kama nyie wenyewe mlishindwa kuongelea nyumbani, mkaja mkaongelea pale njiani, watashindaje watu wengine kusikia?
Ile imetokea tu kukutana njiani tukaongelea pale pale, hata ningesema aje nyumbani haina faida. Sawa, mimi nimekuelewa, najua kile tulichokifanya pale hujakipenda, lakini nakuomba usimwambie mtu yoyote hapa kijijini, na nikisikia kwa mtu yoyote tutakuja kugombana. Yule mimi ni familia yangu na naijua vizuri. Yaani sasa hivi wameamua tu sasa hivi, yaani chokonoa chokonoa hawanipendi kusema kweli, lakini naomba uyaache hapa hapa.
Sawa, lakini sije ikajirudia kwa siku nyingine, maana ni aibu, itakuwa ni aibu.
Usijali rafiki yangu, acha mimi niende hivi, nitakukuta nyumbani.
Sawa, baadaye.
Haya, poa.
Mume wangu, kwa mambo yanayoendelea sasa hivi hapa kijijini, naomba upunguze kidogo. Hizi kazi nyingine niachie mwenyewe nitafanya.
Mke wangu, wewe ukitaka kuogopa watu wanaongea nini au wanasema nini, kiasi kuna nakwambia utakuwa ufanye mambo yako. Wewe mbona sio muelewa? Alafu kitu ambacho utakuwa kujua, yule pale ndugu yangu yule ana matatizo. Yule ndugu yangu yule Shikorobo yule ana matatizo. Wewe akikwambia mambo kama hayo anakuambia hayo, wewe achana naye.
Sawa, hakuna mtu anayekupangia kuishi, sawa. Lakini imefikia tu sasa hivi ndugu zako yaani hata kuniona njiani wananisakama, wananisakama, wananiandama. Eh? Hizi kazi zote unazozifanya, hii sijui kuosha vyombo, sijui kufanya nini, sinenepi lakini kwani kwa maneno yao sinenepi kabisa na sidhani kama nitakuja kunenepa.
Mimi nikuulize swali, kwani hapa nyumbani kwa nani?
Ya kwako,
Na wewe mke wa nani?
mke wako.
Hakuna mtu yoyote anaweza kunipangia mimi jinsi ya kuishi kwenye familia yangu, eh? Hapa mimi ndo naamua niishi vipi. Nikiamua kuosha vyombo sawa, nikiamua siku nimejisikia kukoga hapa nje sawa, kwangu hapa muhusu mtu, eh?
Hivi mume wangu, ona kama tukio ulilofanya la kumfukuza ndugu yako hapo. Eh? Hata sasa hivi akikutana na mimi njiani ananiambia kabisa mimi nyumbani kwako siji, wewe ndio umesababisha yote. Anaona mimi na wewe tumeshirikiana kwenye kumfukuza hapa. Eh? Anasema hapa afiki. Unadhani leo na kesho na kesho kutwa ukipata shida nani akukusaidia hapa? Na wale ndio ndugu zako.
Hiyo ndo vizuri hiyo, kunakuwa hamna wambea wambea, kwa sababu kama yule Shikorobo mbea, yule mbea, alafu hilo swala wao kutokuja huku kama wanasema kutokuja na wasije tu. Kwanza mimi sitaki hata watu hapa kija wanakuwa wambea mbea, wanajaza jaza tu nzi tu hapa bwana, wakae kwa majumbani kwao, hawatulii majumbani kwao, kutokuja kuna njia. Ah.
Sio vizuri lakini unachokifanya. Mi naomba nini nikushauri tu mume wangu, badilika hata japo kidogo. Hizi kazi nyingine niachie mimi. Nitaosha vyombo, nitafua, nitafanya hivi. Na nakuomba.
Ah, sijakuoa ili upate shida mtoto, nimekuoa ili upate raha. Unajua maana ya raha eh? Raha ule kule wanaita mahresh kule, unakula raha tu, ili mradi mwili wako jamani uwe vizuri. So unakaa kaa tu unataka uanze kuhangaika hangaika ubebe mindoo ufanyaje? Sijakuoa kwa sababu hiyo. Muda wote mtoto umekaa hapo, unamwangalia mumeo anahangaika pale, mtoto jicho utaniua eh. Wallahi eh.
Usione nacheka kama nacheka mazuri. Ah ah. Yaani nacheka kwa sababu yaani hata nikuelekezeje huwezi kubadilika. Hiko ndo kinachonichekesha mimi. Ndugu zako wale utakuja kupata shida, hakuna wa kukusaidia zaidi yao.
Wewe vipi bwana eh? Ndugu yako jirani yako tu, wa mbali sio ndugu yako, achana nao hao.
Yasini, hivi hili swala linaloendelea kuhusu kaka yako wewe unalichukuliaje?
Hawa, kumbe hili swala hadi wewe umeliona. Nakwambia mimi hili swala siwezi kulifumbia macho, sio magharibi, sio kaskazini wala kusini. Lazima hili swala mimi nitalipambania. Kakaangu naona kila siku anateseka, anaumia, siwezi kufumbia macho. Naanzaje kulifumbia macho hili swala?
Yaani kiukweli sisi wanakijiji wote tunaumia kumwona kaka yako anaumia, anateseka vile. Yaani kazi zote zinazostahili afanye mwanamke anafanya yeye, na wakati mke wake yupo, kwa nini asifanye mke wake? Yasini, ongea naye mjomba wako, ongea naye kaka yako, ili hili swala mlimalize. Zungukeni mwa watu, naona kaka yenu anaumia sana.
Hili swala sio unaumia wewe tu, mpaka mimi naumia ndani ya moyo wangu. Kakaangu anateseka, eti kakaangu kwa sababu amemposa mwanamke mweupe. Yule mwanamke mweupe tu ndo ambaye unamsumbua. Mimi siwezi kulikubali, sitoweza kukubalia hili swala, lazima nitalipambania.
Na msipoangalia kaka yenu atawekwa hata msukule, maana nyie ndugu mmekaa tu mmetulia, hamna hata kujishughulisha. Kaka yenu anapotea, kaka yenu anaangamia. Yule mwanamke sio mwanamke mzuri.
Sio msukule tu, pale alipo msukule hai atawekwa mara ngapi? Yaani hili swala ukisema kuhusu mjomba, mjomba ndio hivyo, kila tukienda kumpa ushauri tunamwelekeza mjomba, kaka yetu moja mbili, ila kaka mjomba kila siku mbishi. Yaani mjomba Chivalo yule ni mindevu aliyokuwepo naye mbishi mbishi. Yaani ni bora angefariki yule mjomba, angebaki mama, maana sioni chochote ambacho anakifanya mjomba. Mi naomba sana unipe ushauri wako, ili swala sijui tulifanyaje.
Mimi ushauri wangu ndio huo, endeleeni kuhangaika, yaani mzunguke huku na kule, mwende mwa watu, ili swala lazima mlipatie ufumbuzi, ili kaka yenu awe sawa. Yasini, mjitahidi sana, msilifumbie macho ili swala.
Sawa, mimi nitaenda kumchukua kaka Shikorobo, tutaenda tena kwa mjomba, tutaenda kumwelekeza mjomba, Watu wanaongea moja mbili. Je, mjomba, kwa hili unalionaje? Tujaribu kuhangaika, ila tatizo mjomba mbishi. Kila ukienda kumpa ujumbe wowote yule mjomba mbishi, hataki kutuelewa na hata sielewi kabisa tufanyaje. Ila hili swala mimi nitalimaliza. Kijiji chote lazima wataniona mimi mtu wa ajabu, sitaweza kukubali.
Kikubwa msikate tamaa, yaani mjitahidi sana, mjitahidi sana, msije mkamkosa kaka yenu.
Sawa, mimi nashukuru.
Karibuni, mmefika.
Sawa mganga, sisi tumekuja hapa tuna matatizo, tena ya matatizo ni makubwa sana. Tumekaa tumevumilia, tumeshindwa. Hawa wanangu hawa wana kaka yao, huyu kaka yao amelogwa, tena sio kulogwa tu, yani amelogwa kupitiliza, na kama limbwata basi lile limbwata limepitiliza. Kwa hiyo mganga, tunakuomba utusaidie, yaani utegwe tu tego, tujue tego gani limetegwa pale ili tupate kutegua. Hadi anathubutu kutukataa sisi ndugu zake. Mganga, tunakuomba sana ndugu yangu.
Wakulungwa, Vinyamkela, wote wananionyesha kuwa hakuna tatizo lolote linaloendelea katika familia yetu.
Hapa mganga, naona kama hujanielewa vizuri. Hebu nielewe vizuri kwa umakini. Mimi nimekwambia hivi, na mtoto wangu ana shida sana, natakiwa tumuokoe. Yule mtoto amelogwa, yani amelogwa kabisa, kwa sababu mimi hawa nimewalea mimi, kwa hiyo najua malezi yao yote, ila kwa sasa hivi amelogwa. Naomba unisaidie mganga, naomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako. Mimi hela yoyote mimi nitatoa.
Mmefika kwa mganga, nisikilize ninachokiongea. Mwanao hajarogwa, bali amezama kwenye kina kinene cha mapenzi. Oh.
Mjomba, huyu mganga muongo. Kaka anavyoteseka anatuambiaje yeye hajarogwa? Hapa hakuna mganga.
Sawa Shikorobo, unachanga nini jua hili?
Kwa kweli mjomba, hapa hatuna kupoteza, naomba tu tuondoke. Hamna kitu hapa.
Sawa mganga, naona kazi yetu umeishindwa, ngoja sisi tuende.
Huyu ndo anajifunza uganga huyu.
Hamwezi kuelewa chochote ninachokimaanisha.
Wajomba zangu, mimi nawafahamu vizuri sana nyinyi. Mama yenu ameniachia nyinyi watoto watatu, kuna Sadati, kuna Shikorobo na kuna Yasini. Nyinyi hakuna mtu yoyote anajua malezi yenu kama mimi, lakini kitendo cha leo mganga, mimi sijaridhika nacho kabisa, kwa sababu mtoto wangu mimi namjua malezi yake. Mtoto wangu nimeenda kwa mganga, nasema huyu mtoto amelogwa, lakini mganga anathubutu kabisa kuniambia mimi mtoto wangu hajalogwa, wakati najua kabisa mtoto wangu amelogwa. Mimi imeniuma kiukweli, yaani kiupande wangu mimi, kwa sababu ni mzazi, imeniuma sana. Sijui nyinyi kwa wenzangu, hivi mnaonaje?
Mjomba, mule hakuna mganga. Nikisema hakuna mganga namaanisha yaani mule hakuna mganga hata kidogo. Wewe kwa matendo anayoyafanya Sadati hawezi kutuambia Sadati hajarogwa. Sasa ngoja niwaambieni, mimi na mganga wangu ambaye namfahamu. Huyo mganga anavyoongea, yule mganga anajua, na kama kujua anajua kweli, na anawasaidia watu kila siku na kila kukicha, watu wanaenda kwake. Kwa hiyo ninavyoambieni anajua, huyo anajua. Mimi nashauri twendeni huko.
Mjomba, nisikilize.
Unajua hili swala wewe ndio tunakutegemea sana, kwa sababu ukiangalia si wote hapa ni watoto, alafu hili swala limezidi kuwa gumu sana kwetu. Wewe tuongoze sisi ili swala liweze kuisha.
Sawa kabisa, mimi nitafanyia hivyo, nitalivalia njuga. Ina maana huyu mganga kumbe alitaka kututapeli hela. Yaani pale ni bora tumeshtuka mapema. Na mimi nakuunga mkono Yasini. Si umesema wewe na mganga wako? Hebu tuelekeze huyu mganga wako anapatikana wapi na tunafanyaje ili tuende kumfuata huyu mganga. Mimi nimeelewa. Mimi ndo mama yenu na mimi ndo natoa ushauri wa mwisho. Shikorobo, kaa na mdogo wako Yasini, ongea naye vizuri, akwambie kila kitu, mganga anapatikana wapi na tunaenda kule saa ngapi. Basi kesho tunajua tufanye nini.
Sawa.
Shida inauma sana, afu mganga anakuja kusema kirahisi rahisi tu. Mimi nashauri hapa, kesho asubuhi twendeni kwa mganga.
Lakini Yasini, naomba uongee uhalisia, sijui tukawa tumekwenda huko kwa huyo mtaalamu ndo yale yale ya kule, itakuwa haina maana, tunapoteza hela zetu bure hapa.
Kaka, ninavyokuambia yule mganga anajua na watu wanapona kila siku. Matatizo pale, yani matatizo, kiboko cha matatizo ndo yeye. Kila ukienda na matatizo yako yanaishia pale.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, nitakufanyia kazi.
Sawa. Mganga, sisi tumekuja hapa, mimi na wanangu. Mganga, sisi tuna shida sana. Mwanangu mimi amelogwa, ambaye kakawe hapa. Yaani mganga amelogwa kabisa. Na kama limbwata, basi hilo limbwata limepitiliza mganga. Kwa hiyo tunakuomba, tupo chini ya miguu yako, tupo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa ili mtoto wetu arudi salama, kwa sababu sisi katika kijiji hiki tunapata shida. Watu wanatusema sisi kwamba tumsaidie mtoto wetu.
Nachokiona hapa ni kama alichokiona mwenzangu, mwanao hakulogwa na nyinyi ndugu yenu hakulogwa, ila haya ni mapenzi tu. Haya ni mapenzi, sio kitu kingine.
Mganga, mimi naona hapo wewe hujanielewa vizuri. Yaani naomba unielewe vizuri kwa ufasaha mganga. Mimi mtoto wangu amelogwa kwa sababu mimi hawa nimewalea watoto hao watatu. Najua kabisa malezi yao yote. Lakini yule malezi niliyompa sasa hivi anachofanya tofauti. Kwa hiyo mganga, nipo chini, naomba unisaidie.
Hii sayari yangu hainiongopei tena, sayari yangu hainiongopei. Hakuna uchawi wowote unakatiza bila kuona. Hakulogwa mwanao, ila yupo katika wingu zito la mapenzi. Ndugu yenu hakulogwa, yale ni mapenzi, sio kitu kingine. Siwezi nikawapa dawa nikawaongopea, sina dawa ya kuwasaidia.
Mtaalamu, naomba tusaidie, eh? Hili swala limezidi kuwa gumu.
Ndiyo mganga, naomba tusaidie sana, kakaangu anateseka.
Sina msaada wa kuwasaidia, hakuna kitu chochote naweza mimi nikawasaidia. Sijui tumeelewana. Shika, usiogope, kamata, shika. Ah, shika.
Kwa hiyo nikishika mwanangu atapona?
Shika.
Sawa sawa.
Jibu lile lile Jibu lingine. Mwenendo hajalogwa, ndugu yako hajalogwa.
Mganga, naona kazi yetu tu ilituleta, naona umeshindwa kuifanya. Kwa hiyo bwana, tunaomba tu turuhusu sisi tupate kuondoka. Tunakuomba.
Mganga, tunahitaji sana msaada wako. Tunakuomba sana mganga. Kakaangu anaumia sana, anateseka sana.
Hakulogwa, yale ni mapenzi.
Asante.
Bora tuondoke. Sawa mganga.
Tunashukuru. Jamani, mimi naona hali yenyewe jamani mmeshaiona. Na mganga pale ameshatuelekeza. Hapa tujue tunafanya hivi. Hali kila kitu mmeshajua kuliko mganga. Sasa hapa tunafanyaje jamani, wajomba zangu?
Mjomba, kama ameshindwa mganga yule na yule mganga ambaye mimi namwamini kanisaidia mambo kibao na anasaidia watu wengi, ili sawa, inawezekana kweli yule brother hajalogwa.
Sio kama inawezekana, yule mganga anajua. Sijui unielewa. Mganga gani ambaye anaweza akajua sisi tumeenda kwa mtaalamu mwingine, ila yeye amejua pale. Mjomba, hapa kuna shida. Changia hoja, wewe ndo mkubwa mkubwa dawa, tusaidie.
Sasa hapa jamani, mkisema na mimi nichangie hapa, mtakuwa mnanionea kwa sababu kila kitu mganga kishatuambia. Sasa mimi nahisi mimi nataka niseme nini hapa eh? Tujue sisi wote tushirikiane, tujue tunafanyaje. Mkisema mimi peke yangu haiwezekani.
Lakini mjomba, mimi nawaza.
We wazo lako hilo hapo silete. Habari zako za hizo ndakuleta hapa hizo za kwa wataalamu hizo, ishia hapo hapo.
Sasa mimi nataka kuongea, unanikatisha. Wakati sisi tunataka kujenga, sasa nyewe ongeeni wenyewe bwana.
Sasa wewe mjomba, sasa unaenda wapi? Inabidi tushirikiane, tujue tunafanyaje.
Mjomba, namjua yule. Yule hakuna wazo lingine lolote zaidi ya kwa waganga. Mimi nimechoka sasa, habari sitaki. Mambo yetu kila tunaenda watu yale yale bwana.
Ni watoto nyinyi, yani mnanisumbua kweli mimi mjomba, sio nifanyaje? Jamani, nyinyi wote watoto zangu. Mimi mlichokifanya kule mimi sijakipenda. Kwa sababu nyinyi ni ndugu na tunajenga nyumba moja. Sasa kwa nini mnagombana jamani? Eh? Na kule mganga ametuelekeza kabisa kwamba tatizo la mtoto wetu hili, kwamba hajalogwa yule. Yule ni mapenzi. Sasa kwa nini nyinyi wawili mnagombana?
Mjomba, mimi imeniuma. Na nikiongea inaniuma, inaniuma kweli. Mimi naongea, huyu anajikatisha. Yeye anajua mimi nataka kuongea nini. Yeye anaanzaje kunikatisha kauli hapa tunajenga tunabomoa sasa.
Lakini mjomba, haya mambo salishaisha tayari. Mimi nilimkatisha kwa sababu huyu yaani amezoea sana kuongea masuala ya waganga. Tumetoka kwa mganga. Amesema tukaenda kwa mganga tena. Na nataka nitoe wazo kwa mganga ile. Ndio nikamkataza mimi.
Jamani. Kwa hiyo tatizo ndio hilo tu. Yaani nyinyi mnavyogombana, mimi mnanipa mawazo. Yaani bali kukaa mimi kufikiria tunamtoaje mtoto wetu kwenye sakata hili na jinsi mnakuja mnagombana. Jamani kweli? Shikorobo mdogo wako huyo. Kwa nini mnakuwa hivyo jamani? Mimi kiukweli sijapenda. Yaani kiukweli sijapenda kabisa. Mkae muelewane kabisa ili tujue tunafanya nini. Tumuokoe kaka yenu yule. Eh? Au yule ndugu yangu peke yangu yule? Shikorobo, unachangia mawazo gani?
Kwa kweli mjomba, mimi wazo langu liko pale pale tu. Tumeenda kwa mtaalamu, tumefika pale ametuelekeza kusema yule mtu hajalogwa, yale ni mapenzi yake tu kwa mkewe. Sisi tulienda kumsaidia, tulijua yule analogwa, lakini tumefika pale mtu halogwi, maskini ya Mungu, tumuache.
Sasa mjomba, si unaona? Sasa yeye anasemaje tunamwacha? Na wakati mtu tunaona kila siku anateseka, anaumia. We mtu kila siku anatumikishwa na mke wake. Alafu sisi tunaangalia tu.
Kwani lengo letu sisi lilikuwa nini? Lengo letu sisi tukamsaidia, tunajua anateseka, lakini yeye hateseki, maskini ya Mungu, ameridhia kutoka ndani ya moyo wake. Eh? Kwa nini tusimwache? Yale ni mapenzi, tumuache.
Sasa kama mapendo, upendo gani uliokuwepo hapo?
Jamani. Sasa imefikia mwisho. Maana hapa nikiwaachia mtakuwa na malumbano malumbano. Hatupati suluhisho kabisa hapa. Ndugu yangu wewe, hebu nikwambie kitu kimoja. Anaosema kaka yako ni ya kweli. Huyu mganga wa pili tumeenda katuambia kwamba yule mtoto wetu ana matatizo, kwamba yeye mwenyewe kapenda. Sio kama amerogwa, yaani amependa. Na mtu akimpenda mtu mwache. Na sisi tulikuwa tumetumia makosa. Hatu sio kabisa mtu akimpenda mwenzake sisi kuingilia. Mimi siwezi kuingilia mapenzi ya mtoto wangu. Mwache atakavyoamua mwenyewe, ndio hivyo hivyo.
Sawa, kwa kuwa nyinyi mmeamua.
Haya, mnasemaje? Maana mmekuja hapa mkiniambia kwamba oh, mna jambo la muhimu mnahitaji kuongea na mimi. Haya, jambo gani? Kwa maana mmezoea sana kunifuatilia mimi kwenye maisha yangu. Nimeshasema jamani, sitaki. We baba hapa nishakufukuza, we baba hapa nishakufukuza. Haya, mjomba, unasemaje?
Mjomba, kiukweli sisi hapa hatujakuja kwa ugomvi. Sisi hapa tumekuja kwa amani. Mjomba, kwanza tunaomba utuwie radhi. Sisi tumekosa. Mjomba, sisi tumekukosea sana. Mjomba, kiukweli sisi tulifikiria wewe umerogwa, lakini katika kutembea tembea kwetu tumeenda kwa mganga. Mjomba, leo tusikuongopee, na leo tunakuambia kila kitu, tunakuchana kinaga ubaga. Mjomba, tumeenda kwa waganga hao wawili na waganga wote wamesema jibu moja. Shikorobo, mganga kule amesemaje kuhusu kakako?
Mganga amesema hajarogwa kabisa.
Ni kweli kabisa hujarogwa, na sio huyu tu, na tulikuwa na huyu Yasini. Haya, mwelekeze kakako, mganga akasemaje kule?
Haujarogwa.
Ni kweli kabisa bwana mjomba. Kwa hiyo tunaomba utusamee, sisi tumekosa, hatutoweza kurudia tena. Na kiukweli mjomba, mimi wadogo zako wote niliwaziwia wasije hapa, yaani niliwaziwia kabisa, lakini katika kuangalia angalia nikaona sisi bana tuna makosa na tunaomba utusamee, hatutoweza kurudia tena, tunaomba tuishi kama zamani. Mimi ilikuwa inaniuma sana kwa sababu hapa katika kijiji chote walikuwa wanatusema, kwa nini mnamwacha mtoto wenu kule? Mtoto wenu anaharibika, anapata shida. Lakini kumbe tumejua mapenzi yako wewe mwenyewe, haujalazimishwa na mtu yoyote mjomba. Tunakuomba sana utusamee mjomba.
Mimi naomba mnielewe kitu kimoja. Wakati natafuta mke, nilitafuta mwenyewe kwa akili zangu timamu, hakuna aliyenilazimisha. Na wakati nataka kuoa, niliamua mwenyewe, bwana, huyu mwanamke sasa nimeshamtafuta, ananifaa na nioe mwenyewe kwa mapenzi yangu. Na hata nilipoamua bwana, sasa hivi nataka nimsogee mke wangu ugali kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe. Sijarogwa jamani, sijarogwa mimi. Eh? Sasa mimi nilikuwa nashangaa watu mnanifuatilia, oh, umerogwa, limbwata, limbwata la wapi? Eh? Na yote mimi nikanajua mnanionea wivu kwa sababu mimi ndo mtaa mzima, kijiji kizima ndo nina mke mweupe.
Ah, kaka bwana, mimi naomba tu nitangulize radhi kwako kwa sababu mimi ndo nilikuwa kihelehele sana kwa kuja nyumbani kwako hapa kuja kukufuatilia sana. Naomba sana unisamehe. Ila kwa sababu ilikuwa inaniuma mimi kwa nini kakaangu inakuwa hivi, lakini nimegundua mwenyewe kusema haurogwi na mtu yoyote. Shemeji yangu, naomba unisamehe sana. Nisamehe mimi.
Kaka, shemeji, naomba mnisamehe, maana mimi ndo nilikuwa kihelehele mkubwa sana hadi kuwashawishi wenzangu kwenda kwa waganga, ila kwa waganga walivyosema kwamba wewe hujarogwa, ni mapenzi yako kutoka ndani ya moyo wako. Kaka, naomba unisamehe.
Mimi binafsi nimeshawasamehe. Sijajua hapa wife yeye ndo anaweza akazungumza kitu, lakini mimi binafsi nimeshawasamehe.
Shemeji zangu, msiwe na wasiwasi, ninyi binadamu pia, mmeambiwa mkosee ili mradi mweze kujirekebisha. Najua mmejua makosa yenu na sasa hivi mtajirekebisha. Mimi nimewasamehe, na mlikuwa mnahisi hivyo kwa sababu ni ndugu yenu mnampenda, mkafikiria labda mimi nimemloga, lakini nahisi sasa hivi mnakumbuka maneno yangu. Mimi siwezi kufanya kitu chochote kile kibaya kwa kaka yenu, ni mapenzi yake tu mwenyewe, sijamloga na sijui hata uchawi ulipo. Mimi nimewasamehe kwa moyo mmoja.
Da, tunashukuru sana jamani kupata msamaha, maanake tulikuwa tunakuja njiani tunasema kweli tutasamehewa huko, lakini Mwenyezi Mungu amebariki, ametusamehe na sisi tunashukuru sana mjomba. Kuanzia na leo hawa wadogo zako usiwaache, na nyinyi, huyu ni kaka yenu na huyu ni shemeji yenu. Kwa hiyo naomba muishi kama zamani. Ugomvi wetu wote, tofauti zote tulizokuwa nazo mwanzo tuziache, tugange yajayo. Mjomba, ndio ile tu, ndio maana sisi leo tumekuja hapa, tunaomba utusamehe tena mjomba, chonde.
Ah, mimi kama nilivyowaambia nimewasamehe, lakini pia niwaambie ndugu zangu bwana, leo hii naongea rasmi. Jamani, mimi roho yangu yote jamani ipo hapa kwa mke wangu. Yaani huyu bibi hata kama anataka kwenda kuniloga asipate tabu ya kujificha ficha. Yeye aseme tu mimi nampa hela aende kwa mganga, na kama mganga mzuri amjui mimi nitampeleka. Jamani, nimewasamehe jamani, nimewasamehe ndugu zangu, karibuni sana. Yote nafanya kwa mimi sijalogwa jamani, mzima sijalogwa mimi jamani, niko vizuri kabisa.
Sawa Tunashukuru.
Eh? Namna hiyo bwana, mtu mnacheka na shemeji yenu eh? Eh, namna hiyo bwana. Eh, mjomba.
Eh, yako
Anko karibu bwana.
Mimi nilijua mapenzi ukifanya zaidi umerogwa, ila kumbe unaweza ukapewa mapenzi ukaishangaza dunia yote.
Yasini, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja leo.
Yaani kwenye maisha unaweza ukahisi vitu vyote umeviona, kumbe haujaviona. Lakini kama unaendelea kuishi, vitu vingi sana utaendelea kuviona.
Kwa anachokifanya Sadati kimenishangaza sana. Yaani anapewa mapenzi, anafanya vitu ambavyo sio vya kufanya yeye, vya kufanya mkewe, anavifanya yeye. Ila kwa kuwa ameamua kufanya yeye, ni yale ni maamuzi yake. Siwezi tena kumfuatilia.
Labda wewe kitu ambacho ukifahamu, mwanzoni tulihisi kama anarogwa kutokana na matendo ambayo alikuwa anayafanya, lakini harogwi. Tumeenda kwao pale leo kwa mfano, tumemkuta pale mwenyewe ameridhia kwa kitu ambacho anakifanya, yaani ni mtu mwenye furaha na maisha yake, ina maana amechagua kufanya vile.
Ila kwa kuwa anachokifanya kimetoka ndani ya nafsi yake, kiukweli ni muache tu na maisha yake na mke wake. Siwezi tena kaka kumfuatilia.
Kwa sababu yeye amechagua kupita katika njia yake ile, tumwache endelee kupita nayo. Wewe pata picha tu hapa kijijini, kuna mwanamume yoyote ambaye anaweza akatoka akafanya vitu kama vile? Yeye ampikie mkewe, amfulie, sijui amuoshee vyombo.
Yaani kile kitu ambacho anakifanya yeye, anaonekana mwanaume shupavu tu, kwa sababu ni wanaume wachache sana ambao wanafanya vitu ambavyo anavifanya yeye, na Sadati ni mtu wa kuigwa kiukweli.
Ni tupate kitu cha kujifunza. Hili swala tuliachane nalo.
Sawa, mimi sitaweza lazima nimuache, sitaweza tena kumfuata. Kama nitaenda kwake kwenda tu kuongea kwa kuwa kaka yangu, nitaenda kumsalimia, nitamsalimia shemeji yangu, kwa kuwa shemeji ilikuwa tunamchukia kuonesha kwamba yeye ndo anafanya vitendo, kumbe kaka yangu ndo amependa. Sitaweza tena kumchukia shemeji yangu.
Sisi hatukuhitaji kumharibia maisha yake. Sisi tukichohisi ni kwamba yeye anaumia, sijui umenielewa. Sisi tukachukua jukumu la kwenda kwa baadhi ya watu tukapata ufumbuzi, lakini tulimopita mote tumeelekezwa swala hili moja hilo, kusema yule mtu anafanya kwa ridhaa yake mwenyewe, na sisi sasa hivi hatuna budi kumwacha aendelee na maisha yake, kwa sababu ndio njia aliyochagua sahihi. Mimi sione kama kuna shida.
Ndio, kwa kuwa ukweli tayari ushafahamika, malumbano hamna, na nina imani undugu utaendelea vizuri kama ukivyoendelea mwanzo, maana kasheshe la katikati hakuna ambaye mtu alikuwa anakubali.
Sawa, bibi mjomba yupo?
Mjomba yupo, nimemwacha nyumbani, si unajua na mikeka mikeka yake.
Bandukaji pale bwana.
Ile ndo biashara yake, ndo anafanyisha tule pale nyumbani. Akifanya ile akisukasuka ile mikeka anapata maokoto.
Hivi Chikorobo, haya yanayosemwa ni kweli au?
Ndugu yangu, nikwambie ukweli, hayo mambo sio ya uongo. Tumeenda kwa waganga hawa wawili, lakini kila mtaalamu ambao tumekwenda ametuambia kitu kimoja tu hicho hicho, bwana, huyo ndugu yenu hajalogwa, huyo mtu hajalogwa, ya kweli.
Yaani kuna mapenzi na kuna upumbavu. Yale sio mapenzi, ule ni upumbavu.
Sasa si baada ya kwenda mote huko, swala ni hilo tu, huyo ndugu yenu hajarogwa, ni mapenzi.
Mimi hata siamini, yaani siamini kwenye akili yangu haiwezi kuamini hicho kitu.
Sisi tulikuwa hatuamini hivyo hivyo, na wewe kama uamini, subiri nikusikilizishie hapa, nipige simu hapa ili wewe mwenyewe usikie, kwa sababu sisi tulikuwa hivyo hivyo hatuamini, tukaendelea kutoamini, lakini tulikuja kuaminishwa. Subiri hapa.
Niaminishe, labda nitaamini kidogo.
Ubishi si unaisha tu sekunde ngapi? Halo.
Niambie kaka.
Poa mzima. Nani hapa Shikorobo? Yasini. Lile swala la Sadati lile tunalifanyaje vipi? Ni tulivyoenda kwa mtaalamu alisema nini vile nini?
Kaka, yale mapenzi tu, yale mapenzi tu ambayo yanamsumbua. Yaani yale
Kitu gani?
Wewe wataalamu wawili wote wanasema kitu kimoja.
Vipi kwa nini Tusitafute mganga mwingine vipi eh?
naye yale mapenzi?
Umesikia? Mapenzi. Ukisikia mapendo ndo yale watu wamependana.
Lakini Mariamu alinifuata, alikuja kuomba ushauri. Sikutaka kumsikiliza na sikutaka kumwamini.
Uwe msikilize tu, sisi tuliyopata ndo hayo.
Yale ni mapenzi tu, hakuna cha kulogwa wala nini. Na sasa hivi tumekaa kimya, hatufanye kitu chochote kile. Udugu wangu anafanya kwa mapenzi yake, maskini ya Mungu, anampenda mkewe, ndio mambo anayofanya yale, nguo za ndani ye kufua nini kufua.
Ni kweli.
Ndio hivyo, mimi nakwambia kuwa na amani. Yale ni mapenzi tu.
Haya.
Oh.
Mume wangu, kusema kweli sasa hivi nina amani. Ndugu zako upo nao sawa, muda wote wakijisikia kuja hapa wanakuja, mjomba wako, yani nina amani kusema kweli.
Hata mimi pia nina furaha mke wangu, na ninachofurahi zaidi ni kwamba wao wamenielewa mimi ni mtu wa aina gani, kuliko mara ya kwanza tulikuwa tunaanza umerogwa, umefanyaje, umefanya hivi. Mimi binafsi nilikuwa sipendezwi na ile hali, ila mimi sijawahi kuishi kwa kufata maneno ya watu. Unajua hata wewe mke wangu, usije ukaishi kwa kufuata maneno ya watu. Huwezi kuishi kwa kumfuata mtu anavyotaka, kwa sababu mtu anaweza akwambia leo kavaa pensi, kesho tutakuvaa suruali. Unasikia kesho kavaa suruali, kesho utakuwa unatembea na boxer, kwa sababu binadamu anapenda kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Mimi naishi ninavyotaka mimi. Nimeona mapenzi yangu yako sawa, basi ndio maana nikaamua nifanyeje, nifanye nikupende mtoto wa mtoto mzuri mzuri wewe eh? Jamani.
Ni kweli mume wangu unachokisema. Sema na wewe ulikuwa mkali sana, na ndio maana ndugu zako wakawa yaani wanakuchukia nini, wanachukia hadi mimi. Pia mume wangu, hata mimi nakupenda pia, tena nakupenda zaidi ya sana.
So nilikuwa nawafukuza, walikuwa wananifuatilia kwenye mapenzi yangu, na mimi siko tayari kuona mtu ananiletea kimbelembele kwenye mapenzi yangu, wala siko tayari. Mimi ukinifuatilia kwenye mapenzi yangu tunagombana, na ndio maana wale walikuwa tunagombana, lakini mwisho wa siku so wamenielewa. Nimegombana nao? Hapana, sijagombana nao. Kwa hiyo mimi niko hivyo, si umenielewa hapo mke wangu?
Ni kweli. Sema ile kauli ya kusema mimi mchawi sasa hivi wameiacha. Iko ndo ninachoshukuru. Maanake ndo kilichokuwa kikubwa kinaniumiza.
Na wewe ndo mwanamke ambaye unanifaa. Na nikwambie kitu mke wangu. Mimi bwana, hizi shughuli hizi mimi sitaki ufanye hizi. Upate tabu, sio kupuliza moto, sio kwenda shambani, sio kufanyaje. Sitaki. Nataka mtoto wewe hivyo mlaini teke teke. Angalau hapo umeshika mkono. Kama nimeguswa na pamba. Jamani mtoto wewe, jamani, ukiniangalia sasa jicho lako hilo. Wallahi hadi moyo wangu unakuwa na furaha. Mtoto wanikosha wewe bwana wewe. Mtoto wanipa raha.
Asante mume wangu, kama unanipenda na mwenyewe nakupenda pia, na Mungu kaamua kunipa wewe kwa sababu ni mwanaume ambaye unaendana na mimi. Sema mume wangu nazidisha bwana. Siku moja moja na mimi naambia nioshe vyombo, nipike. Hayo ndio maisha bwana, kusaidiana.
Yaani mimi sijakuoa kwa sababu hiyo. Hayo mambo wewe kupikiwa, wewe ukitaka kupikiwa niambie. Unataka nini mbaazi leo wewe sema. Unataka nini mikambale ile sema. Ukitaka sijui nini maharage wewe sema, eh? Makande sema, nipo kwa ajili yako. Ugali ubwabwa nipo. Mtoto sitaki upate tabu bwana. Eh? Sijakuoa wewe uje kupata shida. Mimi mambo ya shida na raha sitaki hayo. Shida acha nipate mimi, wewe upate raha tu mtoto eh. Ah, Bi Mariam wewe. Yaani Mungu kanipendelea bwana, kanipa mke mzuri, mke anaongea polepole vizuri, maneno mazuri yanapita mpaka kwenye roho. Ah, mashallah, mashallah.
Mungu kaamua kutuchagua, maanake hata wewe pia ni mtu mzuri sana kwangu. Unafanya kila kitu kwa ajili yangu, upo tayari kugombana na mtu yoyote kwa ajili yangu.
Na mimi niseme tu hapa achwi na sijalogwa.